Kazi ya urubani imewahi kuwa ndoto ya watu wengi, lakini ni wachache ambao walifanikisha ndoto hiyo moja kwa moja. Wengine walipitia njia tofauti kufikia ndoto hiyo. Kwenye tasnia hii ya kurusha ndege, tulizoea kuona marubani wa kiume, lakini kwa sasa idadi ya marubani wanawake imeongezeka, hasa Tanzania. Na leo nakukutanisha na rubani wa kike kutoka shirika la ndege la Tanzania, anaitwa Salha Munnar, rubani wa kike mwenye umri mdogo aliyeamua kuacha kazi benki na kuifuata ndoto yake ya urubani.
Kwa majina naitwa Salha Abdul Munnar, ni rubani katika shirika la Air Tanzania narusha ndege aina ya Dash 8 Q400. Na ndoto yangu ya urubani ilikuwa kuanzia mtoto mdogo. Nilikuwa nina ndoto ya siku moja kuja kuwa rubani, sana sana kuja kuendesha ndege za nyumbani kwetu. Na safari yangu ya urubani nilianza kusoma 2018, lakini kabla ya hapo nilimaliza kidato cha sita, nikaenda chuo Mzumbe, nikafanya degree ya Bachelor ya Procurement and Logistics Management. Nikapata ajira ICTR kwa muda wa kama mwaka as an internship, nikamaliza nikaajiriwa benki Bank of Africa Tanzania. Nilianza branch ya Arusha, nikaja makao makuu ya Dar es Salaam, ndio hapo nikaenda kusoma urubani 2018 South Africa.
Okay. Ilikuwaje uende kwenye urubani na tayari uko umeshapata mazingira mengine mazuri ya kazi ofisini kutoka na kurudi?
Nadhani kama nilivyokuambia awali, urubani ndio ilikuwa ndoto yangu kuanzia mtoto mdogo. Kwa hiyo hizi njia nilizopita ilikuwa ni njia tu ya kwenda kwenye ndoto yangu. Yeah.
Kwa hiyo kuna ukweli kwamba mtu anapokuwa na ndoto fulani anaikamilisha hata kama ipate mazingira mazuri, ndoto na mazingira magumu anakwenda.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli kabisa. Kama ndoto yako, kama ni ndoto ni ya kwako na ukifanyia kazi then inakamilika. Sina kama kutoka kuna kikwazo isifanyike.
Mwaka 2018 leo 2023, ulikaa muda gani darasani na pengine ulipata muda gani kuaminiwa kurusha ndege?
Okay, kipindi cha kusoma South Africa nilisoma miaka 2, lakini hapo katikati kulikuwa na COVID. Kwa kulikuwa kuna total lockdown na kama miezi 6. Kwa nilibaki shule tu, kula, kuamka, kulala. Lakini 2 years ndio nikamaliza, nikapata leseni yangu, nikarudi nyumbani, nikai-convert kutoka leseni ya South Africa mpaka leseni ya Tanzania. Alafu sikukaa muda sana, kama miezi 6-7, nikafanya interview, nikapata kazi, then mwaka mmoja baadaye nikaenda training, nikarudi kufanya kazi.
Okay. Na ilikuwa ni ndege gani ya kwanza kurusha Tanzania? Na wapi?
Hii nairusha sasa hivi Air Tanzania Dash 8 Q400.
Okay.
Yeah.
Na ndo ndege ya kwanza nyumbani kurusha.
Ndiyo, ndo ndege ya kwanza nyumbani kurusha.
Okay. Walikuamini kwa kiasi gani? Umri mdogo unakwenda angani.
Sio kweli kwamba wenye umri mkubwa wanaweza kufanya kazi, hata wenye umri mdogo kama walivyosema, na kuna wadogo wengine zaidi yangu pia wanafanya. Na kwenye swala la kuamini ni kwamba kama mtu umeenda shule, ukapewa leseni, ukaja Tanzania, ile leseni ukaiconvert kutoka leseni ya nchi uliyotoka na leseni ya Tanzania, ina maana pia walikutest, wakakuamini, wakakupa leseni, wewe kwenye shirika ukafanya interview, ukaonyesha uwezo wako, ukaona unaweza, then wanakuchukua.
Okay. Kuna magumu ambayo umewahi kupitia angani wakati wa kufanya kazi yako?
Changamoto za kazi zipo kila itwayo leo ni tofauti tofauti. Kuna changamoto za hali ya hewa, ikiwa ni mbaya, kama mvua, hali za mawingu zikiwa kali. Hizo changamoto zipo za hapa na pale, lakini kwa sababu tumefundishwa jinsi ya kufanya, tunafanya kwa uadilifu.
Okay. Wa nje huku kuna kuamini kwamba wanaotoka familia nzuri za kishua ndo wanafanya hizo kazi. Hebu tuaminishe katika hilo.
Hapana, sio kweli. Japo gharama za mafunzo ni za hali ya juu, lakini sio kweli kwamba watu wenye hali ya familia ambazo ni matajiri ndio wana uwezo wa kuwa marubani. Sio kweli.
Ni rubani mwenye umri mdogo sana wa kike kufanya hizi kazi. Hebu wape experience wa ambao wanatamani kufanya hiyo kazi na wana umri mdogo.
Kama una ndoto ya kuwa rubani na wewe ni mwanamke, inawezekana. Kuna marubani wa kike Tanzania sasa hivi ni wengi, duniani pia sasa hivi tunazidi kuongezeka. Kinachotakiwa tu ni bidii kwenye shule ili uhakikishe ndoto yako inatimia. Ni bidii tu. Yaani msikatishwe moyo kwamba Though inaaminika kwamba rubani ni kazi ya kiume, lakini kuna wanawake wanafanya na wanaweza. Kwa hiyo inawezekana.
Unaonekana ni mrembo, unarusha ndege na unakutana na watu wengi zaidi. Wewe una familia?
Hapana, bado.
Vitu gani ambavyo unahisi kwamba vinasababisha wewe uchelewe kuingia huko?
Maamuzi tu binafsi, na nitaweza kusema nikijisemea mimi mwenyewe ni maamuzi tu binafsi kwamba mpaka sasa hivi bado sijaamua kuolewa. Labda nilikuwa nafuatilia ndoto yangu kama nilivyokuambia, nilisoma, nikamaliza, nikapata kazi, nikafanya kazi. Lazima labda niwe stabilized kwenye kazi kabla sijaingia kwenye majukumu mengine. Maana hilo ni jukumu pia kama jukumu lingine ndio.